Alexander TV for professional update.
Yeah, mwanadamu sio malaika na kuna aliyekamilika. Wingu likichafuka tufunge maturubai. Oh baby, you are my all that I need in my life. All that I meaning, I love. Nitaongeza speed, nyoka kwa sakafu, yeah. I'm gonna sing that I love you, we Agnes, someone get romantic. Ah, jinsi ulivyo beauty, kwa pendo lako mama nisha bait. Najivunia kupendwa nawe, ana nafurahia uwepo wako wewe.
Mnapiga story na Fire.
Fire ye.
Ah, brother Alexander.
Yeah.
Acha zako bwana. Nafikiri labda unanitia kitu cha muhimu.
Fire ye.
Fire ameshaisha muda mrefu huyo bwana.
Fire ameisha.
Fire alikuwa mtu wa kipindi cha laini huyo.
Lakini sasa hivi hakuna.
Ah, hakuna chochote tena hapo brother zangu.
Oh yeah.
Yaani kabisa, yani hapa hakuna chochote Fire.
Fire. Potelea mbali.
Bure. Tupa mbali sana brother zangu.
Yes bane, mambo vipi? Kama kawa, karibu sana katika Alexander TV kwa siku ya leo. Kama kawa, mi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Karibu sana katika Alexander TV kwa siku ya leo. Of course, tumepata nafasi ya kipekee kabisa ya kupiga story na moja kati ya wasanii ambao wana kishindo kikubwa sana katika game, hasa ukisikiliza melodi zao lazima unapiga saluti. Namzungumzia Fire Nail ambaye ana trend kitaani kama vile CEO wa Flavor Music. Nao tutapiga naye mastori, tutafahamu mengi zaidi kuhusiana na mziki wao kama Flavor Music right now. Mambo vipi boss?
Safi, inakuwaje mzee?
Fresh sana, uko poa?
Mi niko poa, sijambo, labda za kwako wewe.
Yeah, fresh tu, muda mrefu sana tujaonana mzee.
Najua ni muda sana, ni muda sana tena sana.
Ni muda. Okay?
Nakumbuka kama ni mwaka jana.
Mwaka jana, ni mwaka jana, yes. Mlikuwa na Fit Lady, vitu kama hivyo. Okay, yeah. Sasa hivi kitaani kuna kitu ambacho ni kama vile niseme ni miruzi ambayo tunashindwa kuitafsiri. Flavor Music ni kama dishi limeyumba hivi kwa upande wa Flavor Music. Watu wanaamini kuwa mziki ambao ulikuwa wa Flavor Music wa awali, I mean, na sasa hivi ni kama kuna mabadiliko makubwa. Kama vile CEO unaweza ukazungumzia nini?
Mimi kitu cha kwanza naweza nikasema kwamba mtu anaposema dishi limeyumba au muziki wa Flavor Music umebadilika, sio kama wa awali.
Yeah. Wa awali, yes.
Hapo kidogo mimi itakuwa ni ngumu kwangu, kwa sababu naamini kuwa ninachokifanya bado ni kile kile, ila huenda wanaweza wakasema dishi limeyumba kwa sababu kwa mziki ambao umetoka sasa hivi watu wamekuwa ni zile amsha amsha sana, mziki umekuwa na ushindani mwingi, so huenda wanaweza wakawa wanazungumza kwa sababu hiyo.
Oh yeah. Amsha amsha. Okay.
Yeah.
Yeah, ni kwa sababu Flavor Music ilikuwa inafahamika ikiwa inatoa ngoma hivi, lazima kitaani kila mtu anakuwa anaisikiliza, lazima kitaani kila mtu atakuwa anaiwekea maanani. Lakini now ni kama inatoka, lakini ni kama mmemute hivi, notification zimemute.
Inakuwa haina shughuli.
So kitu kama hicho kwa upande wako unakiwekaje?
Nahisi ni ukimya wa muda mrefu, nahisi tuna kama miezi mitatu au minne kama sijakosea.
Okay.
Tulikuwa bado tuko kimya, na unajua ukimya wangu mimi na kuiweka lebo yote nzima ya kimya, nilikuwa na sababu ya kwamba kuna vitu naviandaa.
Yeah.
Mimi huwa ni mtu napenda sana kuangalia kitu kinachokuja mbeleni. So nilikaa chini nikafikiria mziki unaokuja, maana ni mimi nishauona kitambo.
Okay. Yeah, shaona.
Nishajua hapa kuna kitu kinachoenda kutokea, so ni lazima kwanza kujiandaa. Nisije nikaingia kikichwa kichwa nikatoka.
Yeah. Kwa upande wako nafikiri mziki ni kama vile uringo sasa hivi.
Kama hivyo unaelewa. Sasa hivi naona mziki umekuwa ni vita, ni ushindani mwingi mzee.
Yeah.
Ukiingia na panga unashangaa huyu katoka na shoka.
Oh yeah.
Hujakaa sawa huyu katoka na sufuria. Hujakaa sawa huyu kaingia na hichi, so ndo mziki unavyokuwa hivyo siku hizi.
Hatari sana. Ya hatari sana. Poa poa. Lakini before ulikuwa unafanya kazi peke yako, kipindi cha Laini ulitokea na ngoma yako ya kibinafsi.
Yeah.
Lakini sasa hivi baada ya muda mfupi ukaja ukajiunga na Flavor Music.
Okay.
So kwa upande wako ukidadisi mziki wa awali au yule mziki ambao ulikuwa unafanya peke yako ukilinganisha na mziki wa makundi, ni wapi ambako kuna nguvu hivi?
Mimi hapo Najua kote kote kuna nguvu.
Okay.
Sema nilitaka kwanza kujibezi na Flavor Music kwa sababu ya kuwasapoti wanangu. Kwa sababu mimi ndo nimewatengeneza wale vijana, so nikaona kwanza ni muda kwanza wa kuwasapoti.
Yeah.
Ila soon hivi hapa nitakwenda kujigawa, wao watakuwa wanafanya kazi zao na mimi ninafanya kazi zangu.
Okay. Okay. Kwa unajitegemea peke yako.
Yeah. Nakwenda kujitegemea peke yangu muda si mrefu.
Oh yeah.
Lakini sio kwamba nitajitegemea ndo nitaishana nao, hapana. Mi bado ni CEO wa Flavor Music, ila nitakuwa nimejiengua kidogo.
Oh yeah.
Kwa hiyo huku nakuwa nafanya kazi zangu mwenyewe na huku tunaendeleza lebo.
Okay.
Yeah.
Sasa unapojiengua mwenyewe, unadhani ni nini ambacho kinasababisha kwanza ujiengue?
Nataka kufanya hivyo kwa sababu sasa hivi vijana wameshakuwa na kwa sasa wako sawa, so ni muda wa kuwaacha na wao wafanye kazi yao ili na mimi niendelee na kile nilichokianzisha.
Melody ziko fresh. Okay.
Yeah.
Flavor Music, label au band?
Flavor Music ni lebo.
Ni label. So ikija kutokea labda kwa mtu mmoja akafikiria labda atokee peke yake, ajisimamie kama peke yake, kitu kama hicho. Kwa Flavor Music kuna hiyo permission.
Yeah, kwenye Flavor Music inawezekana kwa sababu ile sio bendi wala sio timu. Timu ndo mnaweza mkawa mnaimba watu wanne, watano na siku zote msije mkaachana, lakini lebo yeah.
Na ndo ni kama vile ndo ilizoeleka kwa upande wa Flavor Music.
Tulifanya vile tu ni kwa sababu ni muda ambao kwanza unaruhusu tufanye hivyo, lakini wote pale vijana unaona wa Flavor Music kila mtu ana account yake, so muda ukifika watakuja, kila mtu ataanza kuposti nyimbo zake kwenye channel yake, na kila mtu ana nyimbo kwa sasa kwenye Flavor Music, lakini muda utafika tu kila mtu atakabidhiwa channel yake na aanze kufanya kazi yake.
Okay. Okay. Kila mtu back to back sasa.
Kwa kilichobaki hapo ni kama Fire anataka kufanya ngoma na Meto, tunaingia kwenye game. Kama Deiro anataka kufanya sijui na nani, wanaingia ni hivyo na hivyo.
Okay. Yeah. Okay.
Kama ni Zagu na Badi, kama kawa shokali.
Oh yeah. Kwa mnakuwa mnaenda peke yako. Kwa mfano wewe mwenyewe unajitegemea, unaamsha ya kwako, maisha yanaendelea.
Yeah. Vitu kama hivyo.
Okay, poa poa. Asante sana.
Tukijisikia kufanya ya pamoja tunafanya.
Mkijisikia kufanya pamoja.
Tunafanya tena kama kawaida. Ni ile kuna nini.
Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye tuko pamoja katika Alexander TV Online. Mimi naitwa PI. Tunapiga story na Fire right now. Kuna mengi zaidi ambayo tutazungumza naye kuhusiana na mziki, of course wa Flavor Music kiujumla. Ilikuja kutokea kwanza before mlikuwa mnafanya kazi sijui na meneja fulani, lakini sasa hivi Kindondondo yupo USA. So kwa upande wake ametimba kama vile meneja au vipi?
Niseme kwamba Kindondondo kwa sasa naye ni moja kati ya meneja au ni moja kati ya mameneja ambao wapo kwenye Flavor Music.
Okay.
Ya baada ya yeye kuondoka kwenda huko. Ya
Kwa na yeye anawasupport kama vile manager.
support yake tunaipata sana tu.
Mnaipata tena kubwa sana.
Kweli kweli.
Okay. Hivi kwa upande wako kama vile Fire Nail, unazungumza kuwa unaingia kwenye game kwa muda mfupi utaanza kutoa mapini yako mwenyewe. So kwanza umejipangaje?
Ya. Mimi ni kutoe tu hofu ya kuhusu kujipanga, maana nina kolabo nyingi na wasanii mbalimbali.
Yeah. Yo, yeah.
Kwanza nikija nakuja na albamu ya kwangu ambayo nitakuwa nimewashirikisha watu tofauti tofauti ambao mnawazoea wanaofanya vizuri.
Binafsi kabisa. Tofauti tofauti.
Pili nitapambania tena nani account ya Flavor Music. Kuna ngoma nitatoa na kijana wangu The Hero, zinakuja muda si mrefu.
The hero, yeah.
Ni kama wiki moja hivi nahisi tunaanza kuliamsha.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa ndo mmeingia sasa kwenye game kwa nguvu.
Yani now we back again.
Poa poa.
Yeah.
Kuna kitu kingine ambacho labda mwanangu njoo kwanza. Anaitwa Mwaga Sombe. Ya, mwanangu njoo. Sasa kuna kitu kimoja hapa tunapiga story na Fire. Labda wewe kwa upande wako unaweza ukatoa neno gani?
Mnapiga story na Fire.
Fire yeye.
Ah, brother Alexander.
Yeah.
Acha zako bwana. Nafikiri labda unanitia kitu cha muhimu.
Fire yeye.
Fire ameshaisha muda mrefu huyo bwana.
Fire ameisha.
Fire alikuwa mtu wa kipindi cha laini huyu.
Lakini sasa hivi hakuna.
Ah, hakuna chochote tena hapo brother zangu.
Oh yeah.
Yaani kabisa, yani hapa hakuna chochote Fire.
Fire. Potelea mbali.
Bure. Tupa mbali sana brother zangu. Ah.
Mwanangu Fire, unaposikia maneno kama hayo kitaani, kwa upande wako labda kwa dakika mbili, unaweza ukamjibu nini kijana kama MS Mwaga Sombe? Yeah.
Cha kwanza nitashangaa na cha pili nitacheka kwa sababu
Yeah.
Fire ameisha.
Fire ameisha tu.
Fire sasa hivi alikuwa ni Fire wa laini.
Yeah, tukubali Fire ameisha, tuseme kwamba Fire ameisha, ila now Fire ana back, unamjua, mnamfahamu vizuri, mnamuelewa.
Yeah. Yeah. Mm. Oh yeah.
So show zangu sio mbovu, show zangu mnazielewa.
Mm. Yeah.
So nakuja kwa wale wanaosema sana kwamba sijui Fire amepotea, Fire sijui amefanyeje, hao ndo watu ninaokwenda kudili nao.
Yeah. Nakwenda kujili nao.
Yeah.
Kwa mapini atawajibu.
Lazima hiyo inawahusu.
Kwa hiyo unaposikia kauli kama hiyo lazima ujibu kuwa wewe umepotea, lakini ndo sasa umerevive, umefufuka.
Ya, nakubali kuwa kwamba nilikuwa nimepotea, hilo sijakataa.
Mm. Mm.
Ya, hiyo ni lazima nikubali kwa sababu nilikuwa nimepotea, but nakwenda kurudi kwenye game.
Okay. Okay.
Nilikuwa nimeacha tu kwa muda ni kujiandaa.
Mm.
Unajua, nina zaidi ya nyimbo 20 na so nyimbo 20 na nimezirekodi muda hata wa miezi 4 na bado nazidi kurekodi nyimbo.
Okay. Oh yeah. Oh yeah.
Tarehe 10 nitakuwepo studio naenda kurekodi nyimbo 3. Kwa hiyo nina collab na watu wengi kama nilivyokuambia, na pili nina nyimbo nyingi na FLAVOUR MUSIC inawajia na vitu vingi sana.
Mm. Vikali sana.
Ya, naamini hivyo.
Okay. Hivi kwa upande wa unapozungumza kuwa kila mtu atakuja kutokea labda kwa ngoma zake. Kila mtu atatokea na channel yake ya YouTube. So ikitokea labda mnapiga ngoma ya pamoja, ndo ngoma ambayo itapanda kwenye channel ya FLAVOUR MUSIC.
Ndio, tukifanya ya pamoja inaenda.
Kona nadhani kuwa kutakuwa uhaba wa content kwa upande wa FLAVOUR MUSIC.
Ya, huo muda ukifikia FLAVOUR MUSIC kule kutakuwa kunaenda ngoma moja moja.
Mm.
Ya, lakini muda mwingine channel zingine ndo zitakuwa zinafanya kazi.
Lakini tunadili sasa na channel zingine. Okay.
Ya,
Yaani mmeshaliratibu tayari hilo.
hilo tayari lipo mezani na linaenda kufanyiwa kazi muda si mrefu.
Okay. Ya, sasa hivi kuna mziki ambao kama jinsi ulivyosema ni uringo ndio, ni mapambano of course. Unapotazama kwenye brand au label ambazo zinafanya kazi hapa nyumbani, kwa upande wako unadhani kama ni lebo gani ambayo mtakuja kuwa na ushindani mkubwa nayo ili kuipindua hivi, kwa sababu mnakuja vikali? Yeah. Ni kundi gani hiyo?
Umenifurahisha sana. Unajua muziki ni vita, na unaposema vita ni sawa na unaingia ulingoni hujui unaenda kugombana naye ni nani, na wala hujui unaenda kushindana naye ni nani.
Mm. Yes. Mm. Okay.
So yeyote ambaye atakayejiweka kuwa yeye ndo mshindani au anayetaka kushindana na mimi, basi nitashindana naye.
Mm. Okay. Okay.
Lakini yule atakayesema mimi sipo, na
Mm. Unakuwa unamwachia mbali.
ya mimi maana mimi sihitaji ugomvi na mtu, lakini najua kwamba ninapoingia kwenye game ni lazima kuna ugomvi huenda unaweza ukatokea, tukakazana nayo au tukapambana nao.
Mm. Mm. Kwa hiyo uko tayari kupambana na.
Niko tayari kwa lolote lile na nimejikaza na nimejipanga sana tu.
Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, lakini ulizungumza kuwa kuna collaboration ambazo umeziandaa na wasanii ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani.
Yeah.
Labda ni akina nani?
Hiyo itabaki kwanza kuwa siri yangu.
Ni akina nani ye?
Hiyo kwanza itabaki kuwa siri yangu.
Mm.
Hiyo itabaki kuwa siri yangu.
Okay.
Sitaki kuliongelea hilo, ila nataka tu iwe surprise kwa mashabiki zangu.
Okay.
Ila wajue tu kwamba nina collab na watu mbalimbali ambao waliwamisi kuona Fire wakifanya naye.
Okay.
Nimefanya nao ngoma nyingi tu zinakuja muda si mrefu.
Yeah, kuna ngoma nyingi ambazo tulifahamu before ulifanya na Magic Sound kama sijakosea hivi.
Yeah.
Magic Sound, kitu kama hicho.
Yeah.
Ago Boy na Danny Brown.
Boy na Daniel. Yeah.
Yeah, ni collaboration ambazo zinafanya poa na wana wanazielewa kitaani. So now umekuja na msanii mwingine nani of course? Labda taja mmoja mashabiki waelewe. Yeah.
Wa kwanza nitataja tu mmoja.
Mm. Mm.
Kuna ngoma nimefanya na yeye Madini.
Yeye Madden, yeah.
Yeye Madini inaitwa Ni Yeye. Hiyo itakuja muda si mrefu, lakini nilitaka iende kwenye albamu.
Ni yeye. Umefanya kama Fire, not FLAVOUR MUSIC.
Na hiyo ni Fire kama Fire, na inaweza ikaenda kwenye channel ya Fire mwenyewe, sio Flavor Music.
Okay. Yeah, Fire, okay.
Ni FLAVOUR MUSIC kwa sababu ni label, but hiyo inaenda kwenye channel yangu.
Flavor Music. Ni label ya Fire.
Yeah.
Okay. Poa poa. Sasa hivi kuna kitu kimoja ambacho tunataka tukifanye kama vile ya challenge. Mimi nitataja jina la kundi, alafu wewe unali identify kwa maneno mafupi kama viji sentence viwili vitatu hivi. Yeah. Nikizungumza jina la kundi alafu unazungumza chochote kuhusiana na mziki wao, of course wapunguze nini kwenye mziki wao, not waongeze, wapunguze nini kwenye mziki wao, kitu kama hicho.
Au unataka kunigombanisha na watu?
No, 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 no. Yeah, of course kuna watu wanahitaji ushauri.
Na Fire ni mtu ambaye amefanya poa, of course una muda mzuri kwenye game.
Okay.
Yeah. Tukianzia labda kwa upande wa D3 Music, wapunguze nini kwenye mziki wao?
G3 Music, D3.
D3, yeah. Yeah.
Mbona kama ngeni sana kwangu.
Ngeni kwako eh? Yes, of course tumeelewa Fire hajawahi kutambua kitu kama hicho. Okay, tunakuja upande wa Team Striker, wapunguze nini kwenye mziki wao?
Team Striker.
Yeah.
Mimi siwezi, sijui ni wapunguze nini na waongeze nini.
Yeah.
Wako vizuri na wakubali wote vijana wangu na wakubali wako vizuri, ila naomba tu wasipunguze bali waongeze.
Wako vizuri ya. Okay.
Waongeze ujuzi zaidi na watuletee idea ambazo kidogo zitakuwa
Lakini unakumbuka swali vizuri, wapunguze nini?
ni
Yeah, Fire, unatakiwa ujibu.
unaposema mtu apunguze hapo unataka unigombanisha.
Wapunguze nini? No, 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 no. Unajua nini? Mziki hapa nyumbani watu wanaelewa kuwa wanahitaji ushauri.
Okay.
Hawahitaji kuonekana kuwa wanajua kila kitu ya.
Basi haya tunaenda kwenye ushauri.
Wanahitaji ushauri. So wapunguze nini?
Ninachoomba Striker team.
Yeah. Yeah. Yeah.
Da.
Yeah, fikiria hapo. Yeah.
Wapunguze tu maneno, maneno. Maneno, maneno ya wapunguze maneno, maneno.
Maneno maneno wanayo eh?
Na pili, huu ni muziki tunaofanya, so muziki sio ugomvi kama tunavyoamini hapa kwetu, lakini tunahitajika tu kushirikiana.
Okay. Oh yeah.
Huyu anafanya kazi, huyu anafanya kazi, sote tuna baba mmoja. Muziki ndo baba yetu na sisi ni wana.
Yeah.
Ni kama sisi ni wana wa muziki.
Wa muziki ya.
So tunapoanza kugombana sisi watoto wa muziki, ye muziki mwenyewe baba yetu atafanyaje? Itabidi aruke aende zake.
Kwa message sent to P-Boy Striker.
Hii sio tu kwa P-Boys, kwa team Striker.
Yeah.
Hii ni kwa ajili ya watu wote, wanangu wote au ndugu zangu wote.
Okay, kwa mimi nafika hapo. Kwa hilo hapo hutolirudia tena kwa sababu nikitaja kwenye kundi lingine hutorudia hilo.
Yeah. Siwezi kulirudia.
Hauwezi ukarudia kama hilo.
Yeah.
Okay, poa poa. Twende kwa upande wa okay, True Music.
True music.
Wapunguze nini?
Wale pale naweza nikawaambia wapunguze tu kukoroma.
Kukoroma kwenye mziki.
Yeah, kukoroma koroma sana kwenye muziki, kuimba kunakuwa kuchache, wapunguze kidogo.
Kwa waache kukoroma.
Ya kukoroma sio sana. Na wakubali wanangu wanafanya vizuri, lakini kukoroma sana.
Oh yeah. Kwa inaharibu melody.
Ya, kila mtu anakuja anakoroma, so inakuwa haipendezi.
Okay.
Kitu kama na hivyo.
Poa poa. E bwana, nilitaka labda kwa upande wa Fire azungumzie makundi hayo mawili. Tulizungumzia Team Striker, D3 Music akawa amemention kuwa haifahamu, hajawahi kuisikia.
Sio kwamba sifahamu, ni ngeni kwangu yani.
Ni ngeni kwako.
So G3 inapatikana wapi?
Ina maana uifahamu D3 naitwa D3 Music. D ya tatu.
Da, kidogo inakuja.
Ya, hauifahamu Fire, kubali.
Yeah. Na nimekubali.
Hauifahamu. Ya, kwa hiyo kwa upande wa D3 Music haifahamu. Lakini Team Striker wapunguze maneno maneno, longo longo zile wazipunguze. Kwa hiyo ni message kwa Team Striker, of course, personally kwa Wadunge Family Worldwide. Lakini kwa upande wa True Music ukazungumza kuwa wapunguze mikoromo, ni kama wanakoroma sana kwenye mziki.
Kukoroma ni kwingi sana, yani kidogo wapunguze kukoroma, tufanye kuimba.
Ni kwingi sana.
Yeah.
Tuimbe tusikorome kwenye mziki.
Yeah, tusikue tunakoroma koroma, no, tuimbe bro.
Aha, honestly kabisa.
Ili yeah.
Yeah, kwani ushauri kabisa.
Na shauri sio kwamba nazungumza kwa ubaya, na shauri kwa sababu wote ni ndugu zangu, kama nilivyotoka kusema kwamba muziki ni baba yetu na sisi ni watoto wa muziki, so wale ni kama wanaweza wakawa kaka zangu, wakawa ni wadogo zangu.
Yeah, kwa sababu ushauri ni wa msingi. Yeah. Yeah.
Ko ni kama ushauri natoa, na wewe unaweza ukanishauri kesho au kesho kutwa.
Yeah, akipata nafasi pia atakushauri.
Fresh. Yeah.
Okay, poa poa, ambia mashabiki neno la mwisho, watazamie nini kwa upande wa Flavor Music? Of course tumezungumza mengi, lakini nini hasa ambacho unaweza ukatuma kama vile message ya matarajio yao?
Ujumbe ambao naweza nikatuma kwa wanangu mashabiki zetu wanaopenda kutufuatilia ni kwamba kuweni tu na subira kidogo, kama wiki moja au wiki mbili hivi, nahisi kwamba wanao wa Flavor Music tutarudi tena kwenye game. Tunaomba support yako wewe kama shabiki mpendwa, na Usikose kutusapoti kwa sababu tumepotea kwa muda mfupi tu.
Yeah. Yeah.
Ila tunarudi, hatutorudi tena nyuma. Na waahidi hilo.
Back to back.
Yeah.
Okay. Poa poa. Asante sana mtazamaji ambaye ulikuwa pamoja nasi katika Alexander TV Online. Niseme asante sana kwa sababu tayari umesha subscribe na unaendelea kuonyesha support yako katika kufuatilia vipindi vyetu tofauti tofauti. Mimi naitwa PI, Professional Interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Nilikuwa na Lamsi D behind the camera. Niseme hatuna la ziada katika mazungumzo na Fire kwa siku ya leo. Bye bye.
Alexander TV for professional update.